Wakubwa, hiki ni kitu ambacho kimekuwa kinatuvuruga vijana wengi sana, na wengine mpaka wanaingia kwenye msongo wa mawazo na kufika stage mpaka kununua followers kwenye mitandao ya kijamii wakihisi kwamba labda wao watu wamewaacha wawafuatilie. Lakini ngoja nikwambie kitu mwanakitaa. Leo hii au sasa hivi ambapo nasema mwanakitaa, nenda kaangalia superstar gani ambaye wewe unampenda sana hata huko duniani. Lakini tuje mfano mzuri mimi nitakutolea kwa Diamond ambaye nadhani ndo mtu ambaye anaongoza kwa followers kwa Tanzania. Ana followers zaidi ya 17,000. Nenda kwenye post zake, nenda hata kwenye post 10 pale, kaangalie kama kuna post yake ambayo imezidi likes hata milioni. Maana yake nini mwanakitaa? Pamoja na kwamba Diamond ana followers zaidi ya 17,000 ila hana likes hata milioni, yani na maana hajafikia 10% ya followers wake. Maana yake nini mwanakitaa? Kama wewe una followers 2000 unafanikiwa kupata likes 300, na wewe kwa upande wako, kwa engo yako, kulingana na followers wako, una watu wengi sana yani ambao wanakufuatilia, kwa sababu Instagram kuna watu ambao wanatufollow, yani mtu anakunyima tu likes for no reason, na sometimes ni kwa sababu content zako labda sio nzuri, au akilike content yako labda ataonekana labda ni cheap. Kila mtu ana sababu zake tofauti tofauti, kwa sababu watu wanatufollow kwenye page zetu za Instagram kwa ajili ya kujifunza, kwa ajili ya kuwa entertained, lakini pia kwa ajili labda kuna vitu anataka awe anaviangalia kwenye account yako. Kwa hiyo kitu kikubwa mwanakitaa, tujitahidi sana kuhakikisha tuna content nzuri ili watu watufollow. Lakini pia tujitahidi tunatengeneza content nzuri ambazo zinawavutia watu wengi ili waweze kulike, kucomment. Lakini pia ukumbuke mwanakitaa, in case mtu akacomment kwenye page yako, in case ukaona ile comment, hakikisha una interact nao, sababu hata Instagram wana tabia kama content zako zinapendwa wanazipeleka kwa watu wengine. Yani in case kama watu wana comment kwenye page yako, Instagram pia wanazipeleka kwa watu wengine, kwa sababu inaonekana content yako inapendwa na watu wengine. Kwa hiyo usije ukaumia sana wala kukata tamaa kujiona wewe una followers wengi, likes zako ni chache. Yani in case wewe una followers 1000 unapata likes 100, wewe umevuka 10% kuliko Diamond ambaye ana followers 17,000 hata likes milioni hajafika. Simsemi kwa ubaya kwamba ananilii labda hana watu wengi, no, sina maana hiyo, na kuonyesha tu namna ambavyo Instagram wanafanya kazi, kwa sababu watu wako tofauti tofauti na kuna mambo mengi sana mitandaoni. Yaani unakuta tu kuna mtu ha like post yako for no reason tu. Kwa hiyo hata usije ukavunjika moyo, kwa sababu ni kitu ambacho tunapigiwa sana simu, napataje followers, nafanyaje? Kwa hiyo ukitumia mbinu hiyo mwanakitaa, utaweza kuwa na amani na hautaumia tena kuhusu swala followers. Haujawahi kuona watu wana followers 2000 lakini wanakuwa na likes mpaka 17,000? Nadhani ushawahi waona mwanakitaa. Watu wana followers hata buku hawajafika, lakini kuna post zao zina like hata 20,000 huko, kwa sababu post zao au post yake aliyoitengeneza ni nzuri, inawavutia watu wengi, ndio maana wana likes na ku comment. Kwa cha msingi tuhakikishe tunatengeneza content nzuri, ndio tutaweza kupata watu. Kwa hata usivunjike moyo ukaona kwamba watu hawakufuatilii. Watu wanakufuatilia kwa upande wako. Sababu ukiangalia hata masuperstar wakubwa huko duniani, mtu ana followers milioni 500, lakini ukiangalia hakuna post yake hata moja ambayo imefika hata likes milioni 50. Maana yake hata 10% hajafika. Kwa maana kitaa hii hapa nimeitengeneza mahususi kwa ajili ya kukutia moyo wewe ambaye unajiona hauna followers wengi. Cha msingi tu tutengeneze content nzuri, watu watatufollow na watu watatufuatilia na watu watalike na watu watacomment. Na in case watu wakacomment, make sure unajitahidi kuinteract nao pia ili kesho arudie tena. Mfano mzuri ni wewe mwanakitaa, ukimsalimia mtu hajaitikia, kesho utarudia. Maana pia ukicomment kwa mtu hajakujibu, alafu unaona huyu unamuweza, kesho pia huwezi kurudia kucomment kwenye page yake. Lakini pia tukumbuke kufanya zile activities zote za Instagram, kupost Insta story, kupost reels, kupost posts za kawaida na vitu vingine vyote ambavyo Instagram wanataka uvifanye. Naamini hapo mwanakitaa itakusaidia sana na imekutia nguvu wewe ambaye unajiona una followers wachache au wewe unajiona una likes chache kwenye page yako. Hakikisha pia umeshare na mshikaji wako ambaye pia anaumiaga sana akijiona hana followers wengi. Na in case akakuuliza kwamba imekuweje na nani kakwambia hivi, mwambie kwamba simkitaka tusanua, simkitaka tisha, no.